Majina mimi naitwa Hilary Namanje, na katika Jamvi la Jamii hatufichi ukweli, hatupaki mafuta kwa mgongo wa chupa, bali tunajadili moja kwa moja mambo ambayo yanaikumba jamii yetu, ikiwemo siasa, uchumi, elimu, afya, ajira, vijana, maadili na utamaduni. Jamvi la Jamii sio tu safu ya mazungumzo, bali ni jukwaa la kusema ukweli. Hii ni nafasi yako, hii ni sauti yako. Karibu. Karibuni tena kwenye kipindi chetu kipendacho cha Jamvi la Jamii, na leo hii bado tunaangazia mada muhimu katika jamii ambayo ni mada ya ndoa. Na kwenye studio tuna bahati kuwapata wataalamu wawili ambao wanajitambulisha wenyewe, wataalamu ambao wanaelewa mambo ya ndoa vizuri sana na wanahusika nayo. Tuanze
Na Ahmed Swaleh. Kwa majina mimi najulikana kama Ahmed Swaleh, pengine kule mitandaoni watu wamenizoea kwa oi ya jamaa. Kwa hivyo ni mada moja mzuri ambayo kwamba umeichagua kwa sababu zina panda shuka nyingi katika jamii. Kwa hivyo tukiliongelea hili huenda tukafaidisha watu fulani ambao kwamba pengine hawana ilmu ya mambo fulani, na sio kwamba sisi tumeelimika sana, ila tunajaribu kadri ya uwezo wetu kwa yale machache ambayo kwamba tuko nayo.
Asante, karibu sana. Na kwa upande wangu wa kulia,
Niseme kwanza shukran kwa kupata nafasi kama hii, kwa sababu naamini wako wengi lakini hawajafika sehemu hii. Kwa hiyo kwanza niseme shukran sana wenye kipindi cha Jamvi la Jamii. Kwa majina naitwa Amina Muhammad Hamisi Gari. Kwa wale ambao kwamba wananijua kwa shughuli zangu pambe ama shughuli safi wananiita Mama Amina. Kwa hiyo napenda yani kama unanisikiza ama unaangalia kipindi hichi, yani uache shughuli zako zote uweze kuja kusikia maneno pambe, maneno kuntu, maneno ambayo kwamba yamfanya mtu akabaki ndoani. Nitamshangaa yule ambaye kwamba hajaingia ndani ya ndoa mpaka sasa hivi yasubiri nini sijui. Kwa hiyo yani namwambia akae kimya na akae kwa kitako vizuri, asubiri hadi tamati ya kipindi hichi.
Naam, leo tunaangalia kwa kina tu neno kungwi, nafasi yake katika ndoa na nafasi ya neno ya kungwi katika kuendeleza ndoa iwe na mafanikio mengi. Lakini kabla tujaenda, kuna tofauti ya kungwi wa kiume ana jina tofauti ama kungwi wa kike ama wote wanaitwa vipi? Hebu tuelimisheni tafadhali.
Nadhani anayepeana mafunzo kwa wanataka kuoana atakuwa wote wanaitwa kungwi, si mwanamume si mwanamke.
Okay.
Ndio.
Ndio nilisikia mahali mtu akiniambia wa kiume anaitwa kungwi dume.
Ndio.
Ndio.
Yeah, kwa sababu hiyo si mwanamume.
Naam. Sasa Amina, tumeambiwa kwamba wewe ni kungwi. Hebu tuelezee kazi ya kungwi hasa ni ipi?
Yaani hadi nacheka kwa sababu kazi ya ukungwi, kazi ya ukungwi ni kufunda, kwa sababu kuna Waswahili wanasema kuna kufunzwa na kufundwa.
Kwa nini? Naam.
So kufundwa inaingia sana katika ukungwi, ama vile mtu anavyopelekwa unyagoni ndio kufundwa.
Okay.
Hiyo ndio kazi yake, ambapo katika kazi zipo nyingi kwa sasa hivi, ambapo kwamba naona niko na mwenzangu, kwa hiyo siwezi dadavua ama kuchakachua yani kwa sasa hivi, kwa sababu inabidi tunaenda step by step, umeelewa? Lakini shughuli kubwa ni kufundwa, kufunzwa shule, lakini kufundwa unyagoni ama kufundwa ni wafundwa na kungwi.
Kabisa. Naam, Ahmed, hebu tuelezee kungwi wa kiume kazi yake hasa anapomtayarisha yule mwanandoa. Hebu tuelezee zile steps anazopitia na vitu vipengee gani muhimu sana anavizingatia katika kumpa elimu yule ambaye anajitayarisha kuingia katika maisha ya ndoa.
Kwa kichache ni mambo tu ya kawaida ambayo kwamba anafundishwa, na hatuwezi kusema kwamba ni anafundishwa, ni kama anakumbushwa, kwa sababu anapewa ilmu ya kumwangalia yule mwanadada ambaye kwamba ameamua kuishi na yeye katika maisha.
Mm.
Sasa kuna mambo fulani anatakiwa awe yuamfanyia na mambo fulani ambayo kwamba anatakiwa asimfanyie. Mwanzo ataambiwa utakubali dadako awe atafanyiwa mambo moja mbili tatu? Obvious hatakubali, atasema no.
Mm.
Kuna mambo mazuri ambayo kwamba kiubinadamu tu unamfanyia yule mwanamke. Alafu sasa kuna mambo fulani ambayo kwamba pengine kama ni asiri, sidhani kama ulimwengu wa sasa kunahitaji makungwi kwa both parties, kwa sababu tayari siku hizi kulingana na social media watu wanaona mengi kabla ule umri wao kufika katika kuyajua mambo kama yale.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kungwi anacheza pati yake kama kuwakumbusha, sio kuwaelimisha, licha kwamba wao wameyasikia kutoka kwa wenzao, pengine kama ni shule, kama ni makazini, kabla ya kuwa kwenye ndoa. Kwa hivyo kungwi pale anakuja kama kuwakumbusha, bwana, mumeo ama mkeo utakuwa unamhudumia hivi hivi hivi, na vile vile kwa upande wa mwanamke itakuwa ni hivyo hivyo. Sema tu kulingana na tamaduni, pengine kuna watu fulani wameweka mambo ya kupita mipaka, kuelimisha vitu ambavyo kwamba si vya kuhutubiwa katika hadhara. Ndo pale ukakuta mambo fiche unakuta katika social media kwamba watu wanaongelea, usijui ukifika kwa mumeo umfanyie hivi umfanyie hivi.
Mm. Mm.
Ile kidogo inakutoa katika heshima fulani pengine, kwa sababu pengine mko katika sebule, unaangalia wewe na babako na mamako, kuna mambo mengine huwezi kuyaangalia pale kwa sababu yako na maneno mazito, yana ujumbe mzito.
Mm.
Mfahamu?
So unamaanisha kwamba mitandao imeharibu hiyo elimu ya ukungwi ikaifanya ikawa ni haina umuhimu zaidi.
Kiupande mmoja tunaweza kusema hivyo, kwa sababu ni wengi ambao kwamba tunawaona katika social media wanafanya hivyo, wanaelezea mambo, sijui wengine wanakaa katika mbuzi, wanamuonyesha mwanamke jinsi ya kumpatia starehe yule mume wake.
Mm, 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 mm,
Mambo kama yale yataka yawe ni baina ya mtu mmoja na wa pili, one to one hivyo.
mm. Naam, Amina, hebu tuelezee kama kungwi, kazi yako kubwa ni ipi katika kumtayarisha mwanandoa?
Na kwanza kabla umtayarishe, huwa huwezi mtayarisha ama siwezi kuja tu mimi nikakwambia nataka kukutayarisha.
Naam.
Ujue ni wazazi kwanza ndo wanapitia prosesi hii, ama upate mashangazi, umeona? Kwa sababu kwanza mimi kama mwanamke hapa nilipo ina steps ambapo kwanza nimekwambia kuna ile mtu akivunja ungo. Ukivunja ungo kwanza inatakikana uwe yani unapelekwa kwa somo yako, kwa sababu kuna vile vitu ambavyo kwamba wewe huvijui, inatakana ukavijue. So labda utapata mtu apelekwe kwa shangazi yake ama kwa nyanya yake, umeelewa? Ambapo akipelekwa kule kuna yale mafunzo ambayo kwamba anafunzwa ya kuweza kujiweka sawa, inaanzia hapo. Na after ikitoka hapo sasa unapata ndo ile si kwanza kabla ukiwa unataka kuolewa, umeelewa? Kuna watu wanapelekwa before, umeelewa eh?
Mm, mm,
Unapelekwa before ambao kwamba kuna mambo mengine hapo yanafanyika, alafu hata kuna ile sasa umepata bahati ya kuwa kumekuja mchumba ama kuna mtu anataka kukuoa, yani tukisema kwa lugha ya kisasa, pia ni kuna mafunzo yake, umenielewa?
mm, mm,
So kwa sasa hivi tukija katika hii dunia yetu ya sasa, watu wengi wanasema kuwa yani hazina maana ama hazina mafunzo ama yani ni vipi, lakini inategemea na wewe mwenyewe uliyepatiwa yale mafunzo unayatumia vipi. Kama alivyosema Oya jamaa hapa, ndiyo kuna vitu ambavyo kwamba vinatokea mtandaoni, labda unapata vimesemwa open wazi, kwa sababu wenyewe sasa hivi wanakuambia we call a spade spade, not a big spoon.
mm, mm,
Whereby sawa, mimi nitalificha lile jambo, lakini je, ukiingia pale mtandaoni kuna mwingine ambaye kwamba ameliweka wazi, unanielewa?
mm, mm,
Ambapo pia katika kuweka wazi vile ametoa mfano wa mbuzi kakaangu, ndio ambapo ndio mbuzi ile kila mtu ako na maana yake.
mm, mm,
Kweli tunaweza iweka mbuzi hapa, lakini je, mbuzi ile mimi nitamfunza nayo mtu vipi? Naweza weka mbuzi mimi Mama Amina, lakini mbuzi ile mimi nikaikalia, lakini nisikalie kuangalia huku, nikakaa kuangalia huku, ile nazi itakunika pale?
Aiyo.
Haiwezi kakunika. Na vile vile ndio nikakaa katika mbuzi, lakini nisikune nazi mimi, nikasimama tu, ama nikakaa katika ile, manake mbuzi ina staili nyingi yani za kukuna. Kuna mtu anakuna kiangalia mbele, kuna mtu anakuna kiangalia upande, yani huku, kuna mwingine ameweka huku, yani kwa ile uwezo wako wa maumbile, umenifahamu? Ambapo kwamba okay sawa, ina maana tofauti tofauti, ambapo kwamba mwenye kuelewa huwa anaelewa, ambaye kwamba haelewi hawezi kuelewa. Ndiposa tukaambiwa ama tukaona mambo mengi yanafanyika kama kitchen party, unapata ni wanawake peke yake. Kwa sababu gani? Ndio waweze kuzungumza lugha moja.
Moja.
Isipokuwa sasa wale wanawake ambao kwamba wamekuja ile sehemu, ndio utawapata wana post ili waweze kutoa zile siri za pale nje, umenielewa? Ambapo sasa unapata labda imeletwa na vishawishi vya waume zao ama wapenzi wao, mumeenda kufanya nini? Ndio unapata mtu yuko pale anazungumza na video call, lakini ameweka kinachofanywa pale, ila yanatakikana mambo ya pale yawe ya pale.
Yabaki pale pale.
Na pia nikizungumzia kiupande ya ukungwi, unapata mtu alichoambiwa kule unyagoni, huwezi ukampata amekaa na kihadisia. Kwa sababu gani? Kinalipiwa na kina ada zake, umenifahamu? Na pengine ukisema sasa yale maneno pale, ndio unapata anaambiwa yule ni msungo, bimaana nini? Hajafuata maagizo ya alikotoka kule akaambiwa. Kwa sababu hii umeambiwa ni siri, wenda waitoa kweli, itakuwa tena ni siri?
Si siri tena.
Umenielewa eh? So kila mtu na fikira zake, kila mtu na uelewaji wake, na kama tunavyojua, ndo nilivyokuambia nyuma tukiwa tunazungumza stori zetu tu, yani sio wote wanaoingia darasani wakawa namba moja. Kuna namba moja, mbili, mpaka mwingine anakuwa wa mwisho na alikuwa katika darasa lile lile, lakini unampata mzungu yule yule ambaye kwamba yuwajua, anayetoa siri yule yule ambaye kwamba anapatia ni yule yule ambaye kwamba pia anaharibu ni yule yule.
Naam, Ahmed, kitchen party ni neno ambalo limetumika sana na akina mama. Je, wanaume pia huwa wana kitchen party?
Wanaume hawana kitchen party, hiyo ni mambo ya wanawake.
Kabisa. Haya. Dada Amina, kitchen party tungependa kujua kidogo tu kwa uwezo ambao unaweza kutuelezea kwafanyika nini kwenye kitchen party?
Naam.
Maanake ukiuliza wanaume wengi hawajui.
Ya, yani bila tafadhali.
Yeah.
Sana sana kitchen party ni shughuli ambayo kwamba inaandaliwa kumtayarisha biharusi, na ikija kwa upande ikiwa ni mtoto wa kiume tunaita big party. Kwa sababu gani? Tunamuandaa katika kupata vitu ili ampelekee mke wake, yani ni zawadi, ni siku ya zawadi ama ni mchana wa zawadi, ni mchana wa kumtayarisha ama kutayarisha maharusa. Umenielewa? Na chengine sisemi hivi kwamba niseme mimi ni mjuzi wa mambo, la, umenielewa? Ila ni katika tu ile kuchanganua haya mambo. Kwa hiyo ile ni siku ambayo kwamba anazawadiwa bi harusi, tunamwambia mawili matatu ambayo kwamba ataweza kuyasikiliza. So mimi hapa nikija nikijizungumzia mimi Mama Amina katika hii shughuli ya kitchen party ninavyoifanya, umenielewa? Kwanza katika mazungumzo inabidi kwanza ninaanza na dini, umenifahamu? Kwa sababu lazima mtu umlete katika dini, alafu tena ndio umlete duniani. Kwa sababu gani? Ndoa bila dini hakuna ndoa, umenifahamu?
Hakuna ndoa.
Wengine wanakwambia ndoa na pua haiwezi pia. So yule anaamini hiyo na kuna mwingine haamini, lakini ni lazima tuwe katika maadili yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kama mimi ni Muislamu, tunaenda katika maadili ya Uislamu. Maadili ya Uislamu yanakwenda vipi ambapo kwamba yanaambatana na hii kitchen party? Kitchen party tunasema ni usiku, yani ni mchana wa zawadi, mchana wa kumtayarisha yule mtoto wa kike. Je, tunamtayarisha vipi? Anakwenda kwake, anaishije na watu wake? Anakwenda kule kwake, atakaaje ndani ya lile boma? Boma lataka usafi, boma lataka mcha Mungu, ambao kwamba katika vyote kabla hujavianza, niko na mstari ambao kwamba huwa napenda sana kutumia, ambao kwamba unasema salatu imaduddin wa salatu miftahu kulli khair, yani swala ni nguzo ya dini na swala ni ufunguo wa kila khairi. Vipi ufunguo wa kila khairi? Huwezi enda mahali ama huwezi amka leo ukasema mimi leo nitapata laki. Kwa hiyo ili ile laki uweze kuipata ni lazima ufunguo wa kheri uwe umeutumia. Kwa hiyo ufunguo wa kheri ni gani? Ni swala. Umenifahamu? Kwa hiyo la kwanza mi huwaambia watu wangu ni swala.
Swala ndo inamfanya mwanamke aweze kumudu ndoa yake. Kwa nini? Tunaambiwa mwanamke mzuri ni yule ambaye kwamba yuamrekebisha mume wake katika kwanza kumcha Mungu. Kwa tunaambiwa mwanamke anaweza kumshawishi mwanamume akafanya jambo baya, lakini mwanamume hawezi. Na pia hapa kuna mstari ambao kwamba nataka niunukuu. Tunaambiwa inna kaidukunna adhim, si wanawake, sivyo Bwana Ahmed? Yaani tuna vitimbi zaidi ya Ibilisi. Kwa hiyo mimi leo nikisema nataka ule ukuta pale mume wangu wapitia, ataupita tu. Aidha yani vipi wala vipi.
Hauna budi.
Kwa sababu gani? Nina ushawishi. Mwanamke ana ushawishi. Mwanamke anamfanya mwanamume hana mapeni apate mapeni. Mwanamke anamfanya mwanamume kwao geti kali, atatoka lile geti na aje amuone. Mwanamke huyo huyo anamfanya mwanamume aweze kuteta na mama yake, yani atateta, aweze kuacha familia yake hata nini. Lakini mwanamke mzuri ni yule ambaye kwamba anamweka mume wake katika mstari. Na vile vile nikizungumzia tena katika dini ili tuiambatanishe, tunasema alislamu nadhifu fatanadhafu. Uislamu ni usafi. Kwa hiyo sijui tufanyeje tena Bwana Ahmed hapa, tujisafishe.
Tujisafishe.
Huwezi ishi nyumba chafu. Na lakini almuhimu, mi siiangalii sana nyumba, namuangalia mwanamke ambao kwamba katika usafi wa kiwiliwili wa mwanamke ni nini? Ni kitu kimoja tu ambao kwamba mimi naangazia nikisema kwa kinywa kipana, ulimi ni kiungo kidhaifu, kiungo kidogo, lakini kinaleta raha ama kinakufanya ukawa na karaha katika ndoa yako ama katika ulimwengu wako. Neno dogo tu linakufanya ulimi ukiteleza, basi ukaharibu mambo yako yote. Kwa hiyo mwanamke mzuri si yule ambaye kwamba anasafisha nyumba ikawa yameremeta hivi. Umeelewa? Mwanamke ambaye kwamba ni mpishi kuanzia saa 11 za asubuhi mpaka saa 11 za kesho, yeye anapika tu, hana muda ya vitu vingine. O, mimi mke wangu mpishi, mpishi kuyo babu. Kwa hiyo anatakikana awe kama atakuwa ni msafi wa haja, hata kama yani kuna vitu vingine, maana tumeambiwa alkamalu lillahi, mkamilifu ni Allah peke yake. Kwa hiyo kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini katika haya yote mimi napenda tena kusema kwa kinywa kipana, mwanamke ambaye kwamba hana mdomo ndani ya nyumba yake anatengeneza ndoa yake ikawa mzuri na akamfanya mume wake akawa na hamu ya kurudi nyumbani, kwa sababu kuna wanaume ikifika muda wa kwenda zao nyumbani waona bomu, waona kaa mbie nyumbani kuna upupu, yani hawana amani, hawana raha, wamemaka wanapatana na nini kule. Lakini mke akiwa na maneno mazuri, yozungumza maneno na small letters, si capital letters, ukiingia karibu mume wangu, yani ukitaka kutoka basi mume wangu Mungu akutangulie, lakini ukiingia ushakuweko, niambia leo nituletea nini, yani hujapokewa, yani, lakini mdomo tu ukakufanya ukienda labda ukatafuta mchepuko ama ukatamani kurudi matumboni mwa mama.
Naam, Bwana Ahmed, katika ndoa yako bila shaka nataka kuamini kwamba ulipata matayarisho. Unafikiri je, kama hungepata matayarisho ungekuwa umefaulu ukafika pale ulipofika hivi sasa?
Kama nilivyokuambia kwamba matayarisho kadri nilivyoyapata ni kama nilikumbushwa, tayari nilikuwa nayajua. Obvious, siwezi kumtesa mtoto wa mtu, siwezi kumfanyia jambo lolote ambalo kwamba litakuwa si la kibinadamu. Kwa hivyo kwa yale niliyoambiwa niliyashika, na alhamdulillah naona yamenisaidia kwa pakubwa.
Naam, katika matayarisho ya ndoa tuna ile asilia na imani ya dini ya Kiislamu. Je, kuna mahali umeona kuna mgongano ile matayarisho ya asilia na yale ambayo dini imekufundisha?
Kwa kawaida lazima kutakuwa na mgongano, kwa sababu kama mambo niliyogusia awali, kuna siri za ndani sana ambazo kwamba obviously haipendezi huo utamwambia mtu okay, ukifika pale kwa mkeo mfanyie hivi, mfanyie hivi. Mimi si mtoto mdogo, mimi ni mtu nishakuwa, nishabaligh, ni akili, tunakaa na wenzangu tunazungumza. Ni kawaida hiyo kwa jamii, tunafundishana sisi kwa sisi pale barabarani, barazani, unaona. Kwa hivyo kuna mambo fulani kidini itakuwa yamepita mipaka.
Wewe ushawahi kutayarisha mwanandoa kama kungwi?
Mimi pengine kumpatia ushauri marafiki zangu wale ambao kwamba pengine ndio wanataka kuoa, unakuja na wapatia yale mawili matatu ambayo kwamba mimi naona ni silaha kubwa katika ndoa.
Asante.
Ndio.
Dada Amina, hebu nielezee ni kitchen party gani ambayo hutakuja isahau na kwa nini?
Niseme asante tena sana. Katika kitchen party ambayo kwamba mimi sitaweza kuisahau na mpaka sasa hivi naiona, huwa naiona machoni mwangu, ni kitchen party ya kwanza niliyoifanya. Elewa eh? Ambapo sasa hivi ninavyozungumzia niko na miaka 10 tangu nianze hii shughuli. Kwa hiyo yule nilomfanyia kitchen party ya kwanza namkumbuka, yani mpaka leo, umenifahamu eh? Na katika mazungumzo tunayozungumzia, na nilikuwa yani sijui wala sijafunzwa na nilikuwa sijaona kitchen party, sijahudhuria, lakini nikafanya na nikaweza kufaulu inshallah.
Na katika wale wote ambao umewasaidia katika matayarisho, kuna wengine wamekuwa na misukumo katika maisha yao, wamekuja kwako kwa ushauri ukawasaidia wakapata kurekebisha?
Ndiyo, misukosuko ipo, ambapo kwamba kuna mwingine anaweza kukufuata akakwambia na misukosuko, lakini anataka kukupima, anakupima bangi, yani wenyewe watu wa maskani wanavyosema, umeelewa eh? So unajua kama msomi yani mtu atakayekuwa msomi sio anamuona mwenzake msomi, umenifahamu?
Naam.
Na nikizungumzia yani sio yote ambayo kwamba nitakwambia nayafahamu, kuna vitu vingine sivijui ama sivifahamu, lakini pia mimi nasoma kulingana na pale sehemu nitakapokwenda. Kwa sababu tunaambiwa kuitafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu mwanamke na Muislamu mwanamume, sivyo? Kwa hiyo si ati vyote utakuwa unavijua, kuna vingine sivijui, lakini nita reflect ili niweze kujua, kwa sababu unaweza niuliza swali lakini lile swali na mimi nikafanya bidii nikalizungusha na nikakuregesha, kwa sababu sio wenye kuuliza maswali wote watataka majibu. Umeelewa? Kuna wengine wanakupima uzani wako, kwa hiyo mpaka uwe smart, yani ucheze na hikma.
Sasa kama mwalimu unayosaidia wanandoa, unafikiri mtandao umechangia kiwango gani katika kuvuruga ndoa nyingi?
Kwanza mimi nikisema, tumetangulia kusema mpaka umweke Mungu mbele, alafu chengine ndoa haitaki third party, umefahamu?
Naam.
Kwa sababu hakuna mwanamume ambaye kwamba atakuwa hutasikia, hautaambiwa, ameonekana, tumemsikia, alikuwa. Umenifahamu eh? Yaani mwanamume yoyote, labda yule ambaye kwamba amezaliwa leo, umenifahamu?
Naam.
Lazima kabla akufuate wewe, labda kulikuwa kuna mtu anamcrush, kama si yeye anamcrush ni yeye anakrashiwa, ama alikuwa mume wa mtu akaacha ndo akaja akakupata wewe. Yaani ni wa mtu apate mtu na wa mtu naye apatikane kwa mtu na apelekwe kwa mtu hivyo. Kwa hiyo hakuna hati yule wa peke yako. Na tukija tena katika dini, ama tukisema mimi na ndugu yangu Ahmed hapa atanikubalia, Waislamu wake wanne, umenifahamu?
Naam.
Alafu lakini nitamshanga huyu mmoja ambaye kwamba asema oh, natoka naye mimi mbali mbali, basi mregeshe na mimi nikamtoe huko huko, kwa sababu tumeruhusiwa kuolewa wake hawa wanne.
Wanne.
Kwa hiyo hapa kila mtu yuala urefu wa kamba yake, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwamba mimi siwezi kuvifikia, yule mwenzangu anafikia, kuna huyu hawezi fikia, yule anafikia, hivyo yani ni sunna. Lakini mimi nikasema sunna nzuri ya kufuga ndevu, ya kuchangiana ndio inaleta hatari na inaleta balaa na misukosuko mpaka mume awe smart.
Sasa Ahmed, una ushauri gani kwa wanandoa wapya ambao wataka kuingia katika maisha haya? Ungewapatia ushauri gani?
Mimi kitu cha kwanza pengine kama ushauri wa wanandoa, kuna pointi moja Mama Amina ameongelea na muunga mkono 100% kwamba mwanamke inaweza kuwa sababu kubwa ya mwanamume kubadilika.
Naam.
Kulingana vile mtakavyokupelekana. Utaweza kukuta mwanamume pengine anapenda wanawake wengi, ana chat na wanawake wengi, ana interact na wanawake wengi kwa mambo ambayo kwamba hayana umuhimu. Unafahamu?
Nakupata.
Lakini akapata mwanamke akaanza kumwambia sipendi mimi ufanye jambo fulani, sipendi uimbe, sipendi ukate nywele design fulani. Kwa kuwa anampenda yule mwanamke, akakubali yule mwanamume kujibadilisha kwa sababu ya yule mwanamke. Na hiyo inatokea kwa pande zote mbili. Mwanamume vile vile anaweza kumbadilisha mwanamke hata kama alikuwa mbaya namna gani, iwapo kutakuwa na ule upendo wa ukweli na kuaminiana, na jambo la zaidi ni heshima, kujua huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, kwa hivyo ana daraja gani kwangu.
Naam.
Lau wanaotaka kuingia katika ndoa watalizingatia hilo, basi bila shaka kutakuwa hakuna panda shuka zozote pale.
Asante. Now Amina, Kama alivyosema Bwana Ahmed kwamba elimu ya ukungu, elimu unyagoni sasa imeletwa mtandaoni. Unafikiri wana haja ya kufata ile ya kitambo ya kutafutiwa kungwi ya kupitishie, madamu washaipata tayari kule kwenye mtandao?
Yeah, kwenye mtandao itabaki kuwa mtandaoni, na tuseme ile one on one ni tofauti, kwa sababu pale ndiyo unasoma, lakini ujue ukiwa naye uko naye vizuri, yani anakwambia, anakupa hali halisi, umeelewa? Anakupa hali halisi. Ni kama mpira kwa ucheze zaitwaje zile station sijui nini hizo kwa game, kwa playing station na mpira ucheze mwenyewe, si unaona ni tofauti.
PlayStation, eh. Eh. Mm, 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 mm.
Kwa sababu gani? Hapa yani wewe ndio umechenga pale, lakini unafanya, umeelewa? Ambapo kwamba kuna theory na practical.
Sasa pale nje kuna wanandoa wapya ambayo bado wanasuasua, wanataka kuingia, nataka wapatie ushauri, wafuate njia gani ili wawe katika njia iliyo laini, hasa njia yenye misingi ya dini.
Naam. Kwanza niseme asante tena wanandoa wale ambao kwamba wako pale nje, kwanza itakuwa ni jambo la busara kwanza sana na sana na sana waingie katika ndoa, kwa sababu sasa hivi wanaume wa kuoa wako kidogo sana, wengi ni wacheza shere, na wanawake tuko wingi, lakini hatujapata kuambiwa labda nitakuoa. Wengi wanaishia katika boyfriend na girlfriend. Na chengine labda nikisisitiza sana katika dini, tunaambiwa kuoa ama kuolewa ni kuikamilisha dini, umeelewa? Kwa hiyo namshangaa mtu ambaye kwamba utakuwa wewe hutaki kukamilisha dini, kwa sababu kuoa tayari ni thawabu, umenifahamu? Ambapo mimi leo lau na nampikia mume wangu nikiwa niko ndani ya ndoa, sio uzembeni, ndani ya ndoa kitu chochote kizuri nitakachokifanya ni thawabu tunaandikiwa, umenifahamu?
Naam.
So kumpikia, kumzungumzia mazungumzo mazuri, kumtayarishia nguo, ukiwa unamzalia watoto, yani kila kitu pale Mwenyezi Mungu anakutambua. Kwa hiyo mimi siwaoni kwa nini wanakaa nje, waingie ndani ya ndoa waujue utamu wa ndoa, kwa sababu ukiwa nje ya mchezo hupati ile starehe ya pale ndani, umenielewa? Alafu huku nje kwanza bado kuna watu ambao kwamba wanakuangalia kwa jicho ambalo mbona wafanya hivi, mbona wenda huku, mbona kule. Lakini pale ukiwa uko ndani ya ndoa utakuwa na mtu ambaye kwamba yuko masuhulia na wewe, utakuwa na mtu ambaye kwamba yani ulikuwa ukitumwa dukani unachelewa kwa sababu yake, sasa hivi uko naye ndani. Umeelewa? Ulikuwa kuna mtu ambaye kwamba yuwakuchatisha sijui mpaka saa 8, yani hulali. Sasa hivi uko naye ubavuni.
Mm. Mnachati face to face. Mm.
Hamna tena kuchati, mwaongea, mwafanya vyote, yani mwashare bed.
Mm. Muongee.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nawaomba kwa heshima tena na taadhima waingie ndani ya ndoa. Misukosuko ndani ya ndoa ipo, na ndoa ambayo kwamba haina misukosuko ujue haikai sana. Umenifahamu? Kwa hiyo wajichome, waingie kwenye ile ndoa wapate starehe ya ndoa. Ndoa raha, ndoa raha. Na ukiwa ndani ya ndoa unapata heshima yako, yani wewe umestirika, ile stara unayo. Wadigo wenyewe wakwambia mume nguo ya kitwani, umeelewa?
Mm.
Ukiwa na yule mume ni nguo ya kitwani, maana yake mke wa fulani. Lakini ukiwa haujaolewa ile heshima hupawi, ushanielewa? Hata kwenye familia, hata ukawa na senti ndio, lakini hujaoa ama hujaolewa, huwa kidogo kuna venya, yani kuna bunge ambalo kwamba laweza likaekwa wewe usihusishwe, ambiwe huyu bado hajaoa ama hajaolewa.
Kabisa. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo ile heshima yako bado iko chini, lakini ukioa huwa unakuwa saluti.
Aya, asanteni sana. Umesikia, ndoa ni raha. Nina hakika umepata kitu. Mimi nimeyapata mengi sana kutoka kwa hawa wataalamu ambao tumepata siku ya leo, na asanteni sana kwa elimu ambayo mmetupatia. Nina hakika imesaidia mtu mmoja ama wawili pale nje. Kama kuna mtu anataka ushauri wa kungwi, anakupataje?
Mimi ananipata kupitia nambari zangu za simu ambayo nambari yangu ya simu ni 0724 66 40 90, ama anaweza tuma ujumbe pia kwa nambari 0114 96 84 32.
Na Bwana Ahmed, unapatikana vipi mtu akuhitaji? Naona una ubusara umeutuliza ile
Mimi si kungwi, lakini na ushauri kwa kadri ya uwezo wangu.
no elimu unayo, ushauri na
Pengine mtu anaweza kunitafuta kwa 0716 87 84 84.
Naam, vijana mmesikia, msikae kule nje mkaumia polepole. Kuna watu wako tayari kuwasaidia na ushauri na kuwasaidia kuingia katika raha ya ndoa.
Tukutane tena wakati ujao kwa kipindi kinachofuata, Mungu akitujalia. Asante.